Kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Mbeya DC. Kwanza ninasikitishwa sana na kitendo ambacho kimefanyika juzi hapa kwenye ofisi yetu za kanda kwa jeshi la polisi, namna walivyotudhalilisha. Tumefika ofisini hapa kwa ajili ya kumpokea kiongozi wetu. Kwanza ametoka airport, tumekwenda kumpokea vizuri. Tumefika kwenye ofisi zetu, tumezingirwa na mapolisi na jeshi la polisi wakiwa na mitutu ya bunduki. Lakini pia baada ya kufika hapa, kwa maelekezo yao walikuwa wanahitaji kuonana na Twaha Mwaipaya, makamu wa baraza la vijana, na walipopelekewa hao watu tukashangaa tena wanarudi kwa ajili ya kutukamata na kutupiga na kutudhalilisha na kututukana matusi ya nguoni, kitendo ambacho kimeleta udhalilishaji sana kwa wanawake. Niseme tu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, sisi ni wanawake wenzio, na sisi kama ni wanawake wenzio tunafanyiwa vitendo vya unyanyasaji kwenye nchi yetu wenyewe, matusi, tunapigwa, tunakanyagwa kwenye matumbo, wanatuletea maneno ya kashfa, maneno ya kutudhalilisha. Mwanamke mwenzetu upo, unayaona haya, tunafanyiwa haya na vitoto vidogo na jeshi la polisi na watoto ambao sisi tumewazaa wenyewe. Wanakuja kutukanyaga, wanakuja kutushika mpaka kwenye viuno vyetu, watoto tuliowazaa sisi wenyewe. Mwanamke mwenzetu, unaona haya yanayoendelea kwenye nchi yetu wenyewe. Ni kitendo ambacho sidhani kama wanawake tutakuja kukisahau. Tunapinga sana unyanyasaji, na kama utaendelea unyanyasaji, sina imani kama nchi yetu tutafika mbali kwa kweli. Niseme tu kwa sababu hili swala sio la Chadema tu, ni swala la nchi nzima kiujumla. Hakuna mwanamke anayependa udhalilishaji kama ambao tumefanyiwa. Lala chini, tunalala chini, mnalalia wanaume au jeshi la polisi wanapita katikati ya matumbo yetu sisi. Wengine matumbo mabovu, tunaumwa mpaka sasa hivi. Tunapigwa shoti, kuvuriwa nguo, tunapoteza vitu vyetu. Kwa mfano tulikuwa tuna simu, hatuna simu. Unaenda unamwambia tunataka simu, simu hatuna. Tuna cheni za shingoni tumevuliwa, jeshi la polisi wanasema hatuna. Tumechaniwa nguo, tunavutwa hovyo hovyo wanawake. Na polisi wanawake si wapo? Kama mlihitaji wanawake waje watukamate, jeshi la polisi, wanawake si wapo? Kwa nini wanaume waje kutudhalilisha? Hiki ni kitendo na tunalaani kama wanawake. Kama mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC ninalaani hiki kitendo kisije kikajirudia tena, kwa sababu tunaodhalilika, yani kwa mfano nimedhalilika mimi, hata wewe Mama Samia pia, kwa sababu nilichonacho mimi ndicho ulichonacho wewe mwanamke mwenzangu. Kwa nini tufanyiwe haya? Kwa nini tunateseka kwenye nchi yetu wenyewe? Tunakamatwa kwenye ofisi yetu. Mtu tuko ofisini, mageti yamefungwa, tunafanya vikao, mtu anatuvamia kwenye ofisi na mitutu ya bunduki. Hatujaiba, hatujabomoa, hatujatukana mtu, hatujavunja sheria na katiba ya nchi yetu. Mtu tu anakuja na mitutu ya bunduki kututishia, kurusha mabomu, hatujafanya chochote, mateke, ngumi. Hivi kweli kweli nchi tunakwenda wapi Mama Samia? Tunakwenda wapi Mama Samia Suluhu Hassan? Sisi ni wanawake wenzio. Hiki ni kilio cha taifa zima. Kama leo nimenyanyasika mimi, siku moja utanyanyasika familia yako. Haya ni maisha na kuna maisha baada ya siasa. Leo upo kweli, lakini kesho haupo kwenye siasa. Unafikiri ni nini kitakuja kutokea? Una ndugu, una familia. Sisi ni wanawake wenzio. Kwa nini usisimame kidete kwa ajili ya wanawake wenzio? Tunapata shida, maisha magumu, mazingira magumu. Mnaleta mafuso, malori kuja kutukamata. Hizo fedha kwa nini zisiende kusaidia wanawake wenzetu wako mahospitalini wanakufa, hakuna tiba. Hospitali watu wanakufa, hakuna dawa, hakuna madaktari, watu wanafia masakafuni. Matozo ya kila design, tunapata shida wanawake. Kila kitu ni mwanamke. Maisha magumu, matozo kila kuitwapo leo. Lakini Mama Samia ukaona utumie kodi zetu wenyewe kuja kutusurubu sisi. Na najua mnatafuta engo nyingine tuje kulipa tena hayo mafuta ambayo tulikuwa tunatumia. Yaani mnatumia fedha zetu wenyewe kutusafirisha tulikotoka.
Kweli hizo fedha mngetoa mngeenda kusaidia watoto yatima, Mungu asingewabariki kwenye taifa hili. Mungu asingekubariki Mama Samia. Mimi kilio changu ni kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa wanawake wenzio kufanyiwa udhalilishaji. Wanatumia lugha ngumu, tutawabaka, tutawafanya tunachokitaka sisi. Jeshi la polisi, jeshi ambalo linatakiwa kumlinda raia na mali zake, hao hao wanatumia fursa kusema tutawabaka, tutawafanyia ulawiti, tutafanya tunachokitaka sisi. Kweli wanatamka mbele ya waume zetu, mbele ya watoto zetu. Si ni udhalilishaji huu? Kama nimetendewa mimi leo, kesho utatendewa wewe. Kwa hiyo nakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, kama umeliona hili, haya mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Tumefanya maandamano kama Chadema, hatujawahi kuvunja sheria, hatujawahi kuvunja chochote kibaya tukafanya kwenye taifa hili, na tumesimama kidete kuipambania haki kama wanawake. Tumesimama kutetea taifa letu, lakini Mama Samia Suluhu Hassan unaagiza yafanyike haya na unaona. Hakika niseme wanawake tutaendelea kuomboleza kuhusu hili na tutaendelea kupiga kelele na tunalaani vikali. Jeshi la polisi, simameni kama mlivyoenda kula kiapo. Hamkula kiapo kwa ajili ya Chadema, mlikula kiapo kwa ajili ya taifa hili na Tanzania hii. Lakini jeshi la polisi mnageuka kuja kupiga watu, mnapiga mama zenu, mnapiga mlikotoka, mnatuvua nguo, mnatuchania nguo. Uone ulikotoka wewe. Baba mzima unataka uone ulikotoka, utabaki salama wewe? Utobaki salama, nikwambia laana zinawafuatilia. Niseme tu kwa hili, jeshi la polisi, fanyeni kazi ambayo mmeitiwa kwenye taifa hili. Kweli polisi mtu mkubwa kabisa anakuja, anakuvua nguo mbele ya kina baba, mbele ya watoto. Hichi kitendo kimetuumiza sana sisi kama wanawake. Niseme tu kama mimi mwanamke na ni mwenyekiti wa Mbeya DC, ninalaani vikali sana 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 kwa kitendo ambacho kimefanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunanyanyasika sana. Kama hii staili itaendelea, I say, sijui kwa si, yani sielewi mwisho na sielewi hatima hili jambo kiukweli. Mimi niseme tu kama Mama Samia Suluhu Hassan, unaona hizo fedha ambazo unatumia kwa ajili ya kutunyanyasa sisi, hizo fedha ambazo unatumia kwa ajili ya kutudhalilisha wanawake wenzio, Mungu kama anaona haya, ipo siku, ipo siku na wakati na majira Mungu atafanya kwa ajili ya hilo. Mimi siwezi nikalisemea nini Mungu atafanya, lakini na imani Mungu anaona vilio vya wengi, Mungu anaona. Hatuwezi tukafanyiwa kiunyama namna hiyo. Mimi nimerudi nguo zimechanika, nimechaniwa nguo, Nimechaniwa nguo, unapigwa, hata uelewi sababu. Leo wakina Sugu wako mahospitali, vijana wetu wako mahospitali, wakina Mnyika wanapigwa, watoto wetu wanapigwa, vijana wetu wanapigwa. Ukiuliza sababu hamna, mnatupeleka polisi, mnatutoa bila sababu, hata mtuambii mmetukamatia nini kwenye ofisi. Tusikae, tusijadiliane. Kweli hii ni nchi tunakwenda wapi? Mimi nalaani vikali. Na vitu, simu nyingi zimepotea sana, simu nyingi hasa kwa viongozi wangu kutoka Mbeya DC na wanachama wengine wamepotelewa na simu zao. Mimi nimepotelewa na cheni. Ana kata cheni shingoni, anaenda anaweka mfukoni. Yaani wanaangalia cheni yenye thamani wanachukua wanaweka mfukoni. Unaweka mfukoni, umenunua wewe ise. Unajua gharama hivyo vitu. Hivi kwa nini tunafanyiwa hivi kwenye nchi hii jamani? Mbona sijawahi kusikia CCM wamekamatwa wamewekwa ndani au viongozi? Sijawahi kusikia hata siku moja, au wanachama wakachukuliwa wakawekwa ndani. Kama hamtaki vyama vingi mngesema tu kwamba sisi jamani tumeshindwa, kama alivyosema mwenda zake kwamba sisi tumeshindwa, tunatamani kuwa na chama kimoja kama alivyosema mwenda zake, ili tujue nini tufanye kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini ninalaani vikali sana. I say hizi ni siasa na kuna maisha baada ya siasa. Leo uko madarakani lakini kesho upo madarakani. Kwa hiyo nikuombe mwanamke mwenzetu, simama kutetea wanawake wenzio. Umepata fursa ya kusimama kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tetea wanawake wenzio. Tunakufa kila sehemu, tunakufa, vilio vingi wakina mama, uchumi. Wakina mama wanakopa kila kuitwapo leo, wanakimbia majumba yao. Wanashindwa kulipa gharama, maisha yamekuwa magumu, wanafanya biashara, biashara haziendi, makodi yanapandishwa kila siku, matozo, maushuru, wanawake wanakumbana navyo, namna ya kulipa wanashindwa, wanaacha nyumba, wanaacha watoto, wanaitwa machokola. Leo watoto wetu wenyewe tunawaita machokola, tunashindwa hata kuwapeleka shule, lakini fedha hizo hizo ambazo mngesaidia hata hao watoto waende wakasome, mngesaidia hata kuwarahisishia wakina mama wakapata mikopo kwa bei rahisi, kwa gharama nafuu, hizo hizo mnaenda kuzitumia kwa ajili ya kuja kukamata watu wa Chadema wasiokuwa na hatia kabisa. Mimi niseme haya ni maisha na hakuna maisha mengine zaidi ya haya.
Ipo siku moja Mungu atakuja kutenda kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tukuombe Mama Samia Suluhu kama mwenyekiti wa Mbeya Vijijini, ninalani na nitazidi kulani vikali vitendo ambavyo tumefanyiwa. Tena kitendo cha kutamkiwa na mkuu wa polisi nitakuja niwabake, nitakuja mtakuja kufanya. Naogopa hata kusema maneno alikuwa anasema kwa sababu ilikuwa ni maneno makali. Huwezi ukasema maneno makali, huwezi ukasema maneno ya udhalilishaji kwa wanawake tu. Mlalie, unamlalia mwanaume. Mlalie, lalianeni. Alafu mtu askari anakuja na mabuti yake, anakuja na kukanyaga kwenye tumbo. Kweli ndicho wanachoendaga kujifunza huko. Mimi najiuliza, jeshi la polisi mnaendaga kujifunza ukomando kwa ajili ya wanachadema au mmeenda kujifunza kwa ajili ya kulinda Tanzania na mali zao? Kama mnaendaga kula viapo kwa ajili ya kupiga Chadema, tuwaambieni kuna wanawake kwenye Tanzania hii na taifa hili wanaojua kuomboleza. Siku moja yatakuja kuisha. Niwaambieni tena, msitafute laana jeshi la polisi. Kudhalilisha wanawake ndiko mlikotoka. Unataka uonaje ulikotoka? Kwa nini unataka uone ulikotoka? Unataka laana? Muache kujizima data. Jeshi la polisi, lindeni raia na mali zenu na mali za Watanzania. Acheni kufanya unyanyasaji. Nyinyi mmeenda kuapa kwa ajili ya kutulinda. Leo hii mnageuka, mnaamrishwa nendeni mkapiga Chadema, unaenda kupiga, kaue mtu fulani asiyekuwa na sababu, unaenda kafanya hiki, unakanyang'anya kitu fulani. Hivi ndivyo mnaendaga kujifunza haya huko mnakoenda kujifunza huo komando? Mimi naonaga jamani, nafikiri labda mnaendaga kujifunza namna ya kutulinda na kulinda nchi yenu, kulinda mipaka yenu, kulinda amani ya Tanzania. Kama mnaendaga kujifunza ukomando kwa ajili ya kupiga Chadema, kuna wanawake wataibuka kwa ajili ya kuliombea taifa hili. Tuseme tu mwanamke mwenzetu, acha kabisa haya mambo unaoendelea kuyafanya. Tumesikitika na tumeumizwa sana na kitendo kilichofanyika. Tumeumizwa mno, na nitaendelea kupiga kelele, sintakoma, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wanawake wa taifa hili. Na niseme tu hili swala sio kwa watu wa Chadema, kwa sababu waliokuwa wanakuja hapa sio Chadema tu. Watu walikuwa wanakuja wengi kwa ajili ya kusikiliza, na waliokamatwa sio Chadema tu. Walikamatwa watu wengi na wasiokuwa na vyama. Na udhalilishaji tumefanyiwa watu wengi. Askari anakuja na kupiga kofi. Sasa unajiuliza unanipiga kofi mfano nini? Umenikuta ofisini. Ninalani sana kama jeshi la polisi mtaendelea kufanya hayo, kila kitu mnaambiwa ndio mkuu, ndio mkuu. Hata hamuhoji. Yaani huwezi kuhoji kwamba hichi tunachoenda kufanya hakipendezi. Hakimpendezi hata Mungu, hakipendezi hata kwenye jamii. Kweli? Kwa kweli tunaelekea kubaya sana. Mimi niseme tu ninalaani na nitazidi kulaani. Na maaskari wote waliochukua vitu vyetu kupitia Chadema, rudisheni jamani. Tunaposema maisha magumu tunasimama kuwatetea hata ninyi. Madhara yake ndo haya, mnabeba mpaka visimu vidogo. Vya nini mtafanyia nini? Mnabeba laana tu. Mnabeba vitu vya watu. Pengine mama watu amehangaika, amekopokoko, ameenda kununua tu simu. Kasimu hata ka 30,000 nako nakang'ang'ania. Kakusaidia nini ndugu yangu? Ndio haya tunapiga kelele ili angalau at least waongezee hata mishahara. Maisha yamekuwa magumu mpaka inafikia stage mnakuja kutuibia. Nafikiri na nyinyi inakuwa afadhali yenu kwamba sasa tumeamrisha tukapiga Chadema, labda at least tutapata na vitu pale. Mmekusanya fedha zetu, wengine hata fedha hamjaturudishia. Mmekusanya simu zetu, mmekusanya saa zetu, vyote vimebaki kwenu. Jamani, jeshi la polisi, endeleeni kutulinda. Kama mnaendaga kula viapo, lindeni taifa hili la Tanzania na mali zao. Acheni kuamrishwa vitu vya ajabu ajabu. Acheni kufedhesha mama zenu, acheni kufedhesha ndugu zenu, rafiki zenu, majirani. Afu mnapiga, mnasahau mnaishi wapi? Mnaishi kwenye jamii ambazo tunaishi sisi. Kwani mnakaa kota nyinyi? Mnakota nyinyi? Mnakaa kwenye jamii ambayo tunaishi sisi. Leo unatengeneza chuki na mimi, utaishi vizuri huku? Unanipiga, unanikanyaga. Wakina mama wanalia, mmekanyaga matumbo yao. Leo unataka ukaishi naye vizuri, alafu ukitoka hapo unaenda dukani unaambia nikopee sukari, ese nitakupa kweli? Kwa mnatengeneza visasi, mnataka tuishi vibaya na jeshi la polisi. Niwaambie jeshi la polisi, mnakaa mitaani kwetu, hamkai kwenye kota. Niwaambieni, ishini na watu vizuri. Acheni mambo ya kuamrishwa viamrisho vitu vya ajabu. Ishini na watu vizuri na maisha yaende. Kama mlienda kufanya kazi, fanyeni kazi. Acheni masuala ya kuiangamiza Chadema. Ni Chadema tulipofikia, uwezo wa kufa hatuna na hatuji kufa leo. Mpango wetu sisi ni kushika dola, na nafikiri siku za kushika dola zimefika, na ndio maana haya yamefika. Tukwambie tu Mama Samia, kuwa mpole, simamia haki kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usibague, usichague, sisi sote ni watoto wako. Sisi sote ni familia, hupaswi kubagua mtoto, wote ni wa kwako.
Ndio maana unaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simamia haki. Kama Chadema wamekosea, CCM nao wanakosea. CCM wenyewe ni watakatifu, ni malaika? Mimi niseme tu ninalaani tena, nitazidi kulaani kwa jeshi la polisi. Yaani jeshi la polisi ndo, yani nimefikia wakati sielewi huwa shuleni wanaendaka kufanya nini, sielewi. Hata sasa hivi ukiona kwenye mitandao anaona jeshi la polisi, huyu anatoa taarifa hii, huyu anatoa taarifa, kila mtu anatoa taarifa yake. Yaani imefika stage mpaka watu leo tunapelekaga watoto shuleni kufanya nini? Hivi tunapelekaga polisi kwenda kusomea kwa ajili ya kupiga Chadema? Mimi niseme tu kama mwenyekiti, kama Getruda, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbeya DC, ninapinga unyanyasaji wa wanawake na nitazidi kupinga, sintaishia leo. Nitazidi kusema na nitasema na nitaendelea kusema, sintachoka. Asanteni, Mungu awabariki.